Yora,
Be baba.
nakutuma mwanangu, nenda kwa Sulia. Ukimkuta tu mwambie unaitwa na baba.
Lakini kuna nini baba?
Haya kawaida tu mwanangu,
Kwema kweli?
kwema sana. Mwanangu, mipango ya wageni wetu.
Aha.
Mchuzi wa mbwa unanywa bado uko moto, ukipoa una shombo hivi hivi mapema.
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Nenda basi kamwite. Asante. Bwana Sulia,
Ndiyo baba.
mimi nimekuita hapa. Kama unavyofahamu, mimi na marehemu babako tumeishi vizuri sana. Tulikuwa tunaheshimiana vizuri sana.
Sawa sawa baba, ndio maana niliposikia wito wako tu nikaamua niache kazi zangu zote ili nikuwahi mzee wangu nikusikilize.
Hata wewe umemrithi babako. Unafuata nyayo kabisa za babako. Bwana, mimi nina wageni hapa.
Hapa kwako.
Hapa hapa kwangu.
Wako wapi sasa baba?
Wapo. Utawaona tu.
Sawa sawa, kwa hiyo
Unamkumbuka ule mzee Malele?
Mzee Malele. Ah, yule mzee aliyefariki kwa ajali ya radi pamoja na mkewe.
Ewa.
Namkumbuka yule, nisimkumbuke mimi nilikuwa mkubwa.
Sasa mwanawe wa kike wa kwanza yupo.
Ah, cha utani mzee bwana.
Si unakumbuka kuna kipindi walikuja wafadhili kuchukua watoto wakasome, yule mtoto akachukuliwa akaenda huko nje, basi mpaka sasa hivi ukimwona hata Kiswahili hajui. Yupo.
Kile kisichana kilikuwa kinaitwa Mary sijui.
Mary.
Acha bwana, yupo hapa hapa kwako.
Yupo.
Nataka nimuone sasa hivi. Siku nyingi, siku nyingi.
Utamuona, naona amezunguka zunguka, unajua wale wanataka waangalie mandhari hizi na nini. Walikuwa Ulaya huko. Ulaya sio kama kwetu huku. Huko nasikia hata mbwa hamna.
Sawa. Kwa hiyo sasa mzee wangu.
Yule mama kamleta mchumba wake kuja kumtambulisha kwa wazazi wake. Wazazi wake ndo bahati mbaya sasa wamekufa. Mchumba wake wa kizungu, mzungu, hata Kiswahili hajui, na huyo mwanawe Malele Kiswahili hajui.
Mzungu baba.
Sasa kama unavyofahamu, fika hapa baba yake na mama yake wamefariki. Lakini sasa hili swala tuwezi kuliacha hivi hivi, mimi nipo na mimi nilikuwa mtu wa karibu sana na hao watu, marehemu babako na Malele wote walikuwa watu wangu.
Sasa sana.
Tukiliacha swala kama hili haipendezi.
Kweli na mimi nakumbuka kweli.
Sasa nikaona swala hili nitamwita mwanangu Sulia nimweleze, anisikie, ili tunafanyaje. Huo ndio wito wangu
Hilo ni sawa, lakini baba, hili swala la watu kupotea potea hapa unalichukuliaje baba?
mwanangu. Mimi lile swala nilikuwa nalifikiria sana, lakini sasa mimi nitafanyaje? Nimeamua kumwachia Mungu basi.
Katika kumbukumbu zangu baba, kuna kitu kinaniumiza kichwa sana.
Kumbukumbu gani tena mwanangu?
Hili swala la watu kupotea potea, kuna kipindi kuna mzee nilisikiaga alipoteaga, lakini sio alifanya fanya nini, sio alienda kwenye mizimu, sio alitambika pale hapo yule mzee mwishowe alikuja akaonekana.
We mtoto umekwenda mbali sana, kichwa chako kina kumbukumbu sana. Nakumbuka. Tena umenegea ukurasa mpya kichwani mwangu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. We mtoto wewe, we mtoto wa ajabu, una kumbukumbu kiasi hicho? Ni kweli alipoteaga hapa mtu, sisi tukaenda kwenye mizimu, panakaatua kidogo, lakini ukiwa na shida unakwenda.
Sasa
Tukaenda kule tukaomba kwenye mizimu, yule mzee akarudi. Sasa kwa kuwa umeniambia hilo, sasa umeshanijengea akili mpya. Asante sana bwana.
haya baba.
Sasa kinachoendelea hapa, hili swala nilokuitia mimi la sherehe naliacha.
Ndio.
Sasa tunakwenda katika hali ya kuokoa watu,
Sawa sawa baba.
eh?
Sawa sawa.
Asante sana, nashukuru.
Yangono yaye nalia mama. Karibuni sana, karibuni sana. Naona mmerudi na mzogo na mapapai.
Samida.
Mida salama. Leo nina furaha kubwa sana, furaha nilionayo kupita siku ya kwanza mlipofika hapa. Nimepata wazo jipya, nimepata wazo jipya. Unajua siku zote usimdharau mtu, hata akiwa mdogo namna, anaweza akatoa wazo kubwa kulikoni hata wale wazee. Kuna mtoto mmoja hapa wa marehemu rafiki yangu nilimwita hapa nyumbani kwangu kuhusu swala la sherehe la kuoana hawa na mzungu wake, lakini yule mtoto akanipa mawazo makubwa ambaye mimi nilikuwa siyajui, na akasema kabisa kwa kumbukumbu aliyokuwa naye yeye, kuna kipindi alipotea mzee hapa kijijini kwetu, lakini watu wakaenda kwenye matambiko, yule mzee akapatikana. Sasa na sisi wale vijana, kwa kuwa walipotea hawakuonekana, hisia hiyo inagusa,
Ok.
lazima twende kwenye mizimu. Inawezekana kabisa tukawapata wadogo zake huyu. Si jambo la kuliamini sana, lakini kwa kuwa ilitokea na tukafanikiwa, na hili nalo tulifanye. Jamani, mimi naomba tupumzike, mimi nikaandae andae, nikawaambie baadhi ya wazee twende kwenye mizimu tukaombe. Na hili nalo la kuoana na hizi sherehe liko pale pale. Tunamaliza matambiko, wanaoana hawa. Inawezekana hata ndoa yao mizimu ikabariki, inawezekana kabisa.
Okay. Nashukuru baba. Kwanza mimi nikusapoti na kuunga mkono kwa 100% katika hilo. Tushughulikie hao ndugu zetu. Kweli nauma. Yaani Mary hana raha kabisa. Anajikaza japo tunamfurahisha, ndio tunaenda shambani, tunaenda naye na nini, anajifurahisha, anajikaza, lakini bado ile hana raha kabisa moyoni mwake. Naona ni jambo jema na nafurahi sana. Yaani tutakuunga mkono, tuko pamoja, pamoja kabisa baba yetu. Kwanza tunashukuru ulivyotupokea, tunaishi vizuri, tunaishi kwa amani kabisa. Dada Viola yuko vizuri na sisi, tunafurahia kweli kwa mazingira haya. Asante sana baba. Lakini sasa nilikuwa naombi baba moja, nimfahamishe ndugu yangu hapa ajue.
Ruhusa
Kwa sababu hapa tumeongea yote, lakini huenda mwenzetu
hivi kipindi chote hata ile salamu hajui. Eh bwana wewe hujambo?
Si jambo.
Kiko wapi?
ameanza kujaribu japo bado na anajaribu jaribu.
Nashukuru sana,
Dada Viola anamfundisha sana, anamfundisha fundisha.
nashukuru sana.
Najua atakaa vizuri. Okay, mister, I'm going to translate to you what Dad was saying here. Okay? First, he said like this, he's going to postpone the ceremony.
Yes, why?
Okay, we must make sacrifice cause of bring back of to bring back our relative. Because I heard that here at the village, some of member of this village was get lost at that time, but they make sacrifice, then the man was came back. So let us try this.
Oh, fact. Father, I appreciate you.
Anasema
Anasema anakukubali, anafurahia sana hicho kitu.
maki nimesikia sheti shati. Haya, twendeni sasa. Nasikia shati, nikianza kunipa shati mpya, nimevaa fulana hivi, kitumbo kinanitoka. Asante sana.
Est-ce que c'est la vérité si on fait des sacrifices, mes petits frères vont revenir à la vie?
Oui.
Oh. Ok, papa, je suis tellement content pour votre aide. Je serai très reconnaissant.
Anasema
Anasema nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
asante sana mimi nashukuru.
Ok, merci beaucoup.
Maxi.
Ok.
Asante sana. Nitajua na mimi tu.
Utajua.
Jamani. Mizimu! Mizimu ya kwetu ya mababu kwa mababu, mizimu ya ukombozi.
Tumekuja hapa kuja kuwasalimia mimi na watoto wangu hapa na mtoto wa mzee Malele. Kijijini kwetu kuna matatizo, tunapoteza wapenzi wetu, watoto zetu na wajukuu zetu wanayayuka, hatujui wanaenda wapi, hatujui.
Sabuga, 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 Sabuga.
Sabuga mwanangu, nakupa jina hili Sabuga. Naomba usikubali kupewa majina ya kizungu. Nakupa jina Sabuga. Kuanzia leo utaitwa Sabuga. Sawa mwanangu?
Hapana, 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 hapana. Umekwenda kuleta vitu vya utoto. Sabuga, Sabuga. Umekuwa malkia wa ukombozi, Sabuga. Mizimu ya ukombozi haina kisasi. Mizimu ya ukombozi haina kinyongo. Itawasaidia, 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 itawasaidia. Ndugu zako wanateseka, Sabuga. Ndugu zako wanateseka. Ndugu zake wapo, baba, mama, wadogo zake wapo, Sabuga, wapo, Sabuga, wapo, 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 Sabuga. Una vya kufanya ili wapate. Sabuga, mizimu imekusikia, mizimu imekusikia. Utakuwa tiba ya watu kupotea, utakuwa tiba ya vifo vya ajabu, Sabuga. Sabuga, unatakiwa uje peke yako. Ya, unatakiwa uje peke yako Sabuga, uje na mchanga, uje na mchanga, uje na mchanga wa ile nyumba mliokuwa mnaishi, uje na mchanga wa ile nyumba mliokuwa mnaishi Sabuga.
Sabuga, jamani, hiyo ndio ishara kwamba mizimu imekubali.
Papa, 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 papa. Est-ce que mes soeurs vont revenir?
Ah, mama, wanakuja.